Effort za hawa ndugu zangu wamejipanga kikanda. Sasa wamebuni wenyewe kwamba kila kanda itakuwa inashindana, na sisi pia viongozi kama, lakini mimi ambaye nasimama mbele yako hapa, kanda yangu kubwa sana ni kanda ya Nyakato. Nafikiri wanilipa ile kanda ya Nyakato kwa sababu wanaona ile kiwanda ile la Koka kule ndio limeniponza, imebidi niwe kule. Kwa maana ni kwamba leo mimi ningefurahi sana kama mimi mwenyekiti kanda yangu ndio ungekuwa unatupa kikombe, ningefarijika. Lakini kwa bahati mbaya hata huku kwenye kanda, bahati mbaya wakati mimi nakuja hapa Mwanza mwaka 80 huko ninunua nyumba maeneo mengi, na huko najua mimi mtoto wa kiume. Sasa ndugu mkuu wa mkoa huko sasa mimi mtoto wa kiume huko nako nilikuwa na nyumba ndogo ndogo. Kwa hiyo hata huku kunako pata kikombe leo nina nyumba kule. Kwa hiyo wakati unatoa kikombe na mimi nitakuwa nimeshiriki nao, isipokuwa kwa sababu mimi ni kiongozi kwenye mamlaka hii, zile nyumba ndogo ndogo sitataja majina, nitataja tu nyumba kubwa ya Nyakato. Kwa hiyo siku Nyakato mkishinda ndio nitataja kule nyumba kubwa ni nani yuko kule. Lakini baada ya hayo basi nimuombe kiongozi wetu, na kabla sijamuomba kiongozi asimame, ningeomba mtendaji atupitishe proper. Ya kwangu hii nimepitisha pitisha kwa sababu huyu bwana ni kada. Wakati nilikuwa naongea na nyinyi, wakati mimi ndio mkubwa, huyu mkubwa ameshakuja sasa, mkubwa wangu umefanya nini? Ameshuka kidogo. Atakapotoka na mimi ukubwa wangu utarudi pale pale.
Tunayo kila sababu ya furaha siku ya leo. Kwanza kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunafahamu umetoka katika shughuli nzito kubwa ya kitaifa ambayo mnaifahamu. Kwa niaba yenu wote wafanyakazi wa Mamlaka ya Maji Mwanza, nampa pole nyingi, lakini pia na hongera kubwa sana kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kule katika janga ambalo limetupata katika mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hivyo, tulikuwa tuna tukio fupi sana katika mamlaka yetu ya maji. Tumeanzisha utaratibu wa kuwashindanisha watumishi wote wa mamlaka kupitia kanda kubwa nne ambazo tunazo. Tuna kanda kubwa ya Nyakato, Nyegezi, Mjini Kati na Makongoro. Kwa katika utaratibu huu tunawapimanisha watumishi katika vigezo vikubwa viwili, lakini pia baadaye tutaongeza vingine vitatu vifike vigezo vitano. Lengo kubwa ni kuongeza makusanyo ya mamlaka, kuongeza mauzo ya maji, lakini pia kuhakikisha maji yanafika kila kona ya jiji la Mwanza kwa maana usambazaji wa maji. Nne, swala zima la upotevu wa maji ni lazima tulipunguze mpaka kufikia viwango vinavyokubalika. Na la tano ni kuhakikisha kwamba wateja wote tunawaunganisha katika mfumo wetu wa huduma ya maji safi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii unagawa zawadi kwa kanda iliyofanya vizuri zaidi katika mwezi huu ulioisha, kwa maana ya mwezi wa 9. Mfumo huu tuliuzindua mwezi wa 8 na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na ni endelevu, lakini washindi wetu sasa hivi kanda ambayo imeongoza, mbali na kupewa kombe, pia watumishi 24 katika ile kanda watakwenda katika ziara ya mafunzo Dar es Salaam kwa maana ya DAWASA, lakini pia vile vile na Mamlaka ya Maji ya Zanzibar kwa maana ya ZAWA. Watumishi hao wataondoka tarehe 8 kama sehemu ya motisha katika ile kanda ambayo imeshinda. Kwa mwezi wa 11 pia tutakuwa na tathmini siku ya tarehe 1, tutaangalia ni nani ameshinda na pia tutakuwa na zawadi zingine tutakazozitangaza hapo baadaye. Lakini ufadhili huu wa hii safari yetu ya kwenda Dar es Salaam na Zanzibar, tuna wenzetu kutoka Uholanzi. Mr. Renda, please could you stand up? Huyu ni Mr. Renda kutoka VEI. Please sit down. Hawa ndio wanaotusponsor hizi safari za kwenda huko Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, lakini pia wamepanga kuwa na safari zingine tatu, na moja katika safari hiyo itakuwa ni ya nje ya nchi. Hii ni katika kuwa motivate watumishi waweze kufanya kazi vizuri, kuwahudumia wakazi wa jiji la Mwanza.
Hasa kwa sasa hivi yale maeneo ambayo hayapati huduma, tuna changamoto kubwa sana maeneo ya pembezoni kama Buhongwa, maeneo ya Nyasaka kule kwenye maeneo ya Milimani, maeneo ya Kisesa, maeneo ya Kiseke kule, kwa kuna maeneo mbalimbali Buswelu na changamoto. Kwa hivyo tuna mpango wa kuhakikisha kwamba kwa muda mfupi ujao basi maeneo yote haya ambayo hayapati huduma, basi wale wakazi wa maeneo yale wanapata huduma. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakuomba nikutajie tu sasa wale ambao wameshinda katika kanda ya sasa hivi, katika mwezi huu wa sasa hivi, ili uweze kuwapatia kikombe, na baada ya kuwapatia kikombe nitakuomba upige picha nao, na ikipendeza picha hii labda inaweza ikatokea kwenye kalenda ya mwaka huu unaokuja. Katika kanda zote hizi nne, labda nitaje max kwa jinsi ambavyo zimeperform. Kanda ya Nyakato imeshika nafasi ya 4, hawa na asilimia 94.99. Kanda ya Nyegezi imeshika nafasi ya 3, wana asilimia 95.36. Na kanda ya Mjini Kati wameshika nafasi ya pili, wana asilimia 96.07. Na kanda ambao ni mshindi, ningeomba washangilie na kusimama, ni kanda ya Makongoro, wana 96.35. Asanteni. Basi baada ya kutangaza mshindi, ningeomba kanda ambayo imekuwa ya mwisho, maana kila kanda mpaka wajumbe wa bodi tumeweka katika kanda, mjumbe wake wa bodi wa hiyo kanda ashike kombe aweze kukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili uweze kuwakabidhi washindi. Kwa hiyo ile kanda ambayo imekuwa ya mwisho, ningeomba mjumbe wake wa bodi achukue, ni ya mwenyekiti wa bodi.
Jamani, ngoja tumsikilize mkuu wetu wa mkoa atuambie neno moja. Naamini atakuwa na jambo la kutuambia kwa haya aliyoyaona. Karibu sana mkuu.
Mheshimiwa Kachuma, mwenyekiti wetu wa bodi ya MWAUWASA, mkurugenzi wetu wa MWAUWASA ndugu yangu Engineer Sanga, wajumbe wa bodi na watumishi wote na wadau wengine. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana tena. Juzi juzi tu nilikuwa hapa, ulikuwa safari, tulikuwa na mheshimiwa, hapana, muda kidogo, tulikuja na Profesa Mbarawa kabla ya mabadiliko, tukakaa ukumbi huu. Lakini kubwa siku ile presentation zilizo mawasilisho yaliyofanyika tokea kule chini, waziri mwenyewe aligundua kwamba taasisi inaendeshwa kwa umahiri mkubwa sana, sababu kulikuwa na screen zile pale chini zinaonyesha performance daily na kila mwezi na malengo mlioweka. Na mimi niseme tu, nilipotoka chuoni nilikuwa meneja wa mauzo na biashara kwenye kampuni moja Kenya, baadaye nikarudi Tanzania. Na kile nilichokiona pale nilishangaa sana, kwa sababu ile sisi tumezoea kwenye sekta binafsi wakati huo unaishi kwa malengo. Na mimi kwa sababu ile kampuni ilikuwa na shareholders, nitakuwa mnaifahamu Nation Media Group, wale wenye NTV television na magazeti ya Nation, Taifa Leo, Tanzania hapa na magazeti ya Mwananchi na The Citizen. Sasa ilikuwa meneja, mshahara wako ukiajiriwa, unaongea na management, wanakufanyia interview consultant, unapelekwa kwenye bodi. Kwenye bodi unawaomba mshahara, mimi nilipeni hivi. Unabishana nao kwenye bodi, ndio mfumo wao. Sasa dola 5,000, tutakupa 4,000. Unabisha, wanakupa 5,000 na posho na kila kitu.
Lakini wanakwambia tunakupa wiki moja urudi kwenye bodi ufanye presentation kwamba utakuwa unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi kwenye kampuni, na kwa robo mwaka, na kwa nusu mwaka, na kwa miezi 9 na miezi 12. Na hata meneja una kila unit unapoenda kupresent budget kwenye bodi unaomba hela, mimi nipeni bilioni 3 hizi mishahara na bonus za wafanyakazi na other charges, expenses, OC na nini. Wanakuambia tukikupa hizi bilioni 5 unazoomba wewe utatuletea shilingi ngapi? Unawapigia hesabu pale, unawaambia mimi nitawaletea bilioni 12, bilioni 15. Wanakupa. Na kila miezi 6 kule walikuwa wanapandisha mishahara. Lakini kupandishwa mishahara tokea mfagiaji, mhudumu wa ofisini, dereva, unapewa appraisal form. Watu wa HR wapo hapa na wengine. Na ina malengo yako uliyoweka miezi 6 iliyopita. Na wewe mwenyewe unaenda umeijaza, unakaa na mkuu wako wa idara, mnaongea. Bwana, hiki sijafikia malengo kwa sababu 1 2 3, hiki nimefikia kwa sababu hii na hii na hii na hii. Na hiyo ndio ambayo mnakaa pale, ilikuwa hakuna ongezeko la mshahara lile la moja kwa moja. Kule ilikuwa ni jasho lako ndio linakubeba. Jamaa mmoja mimi nakumbuka alikuwa mzembe sana, lakini alikuwa mzuri sana. Akiingia kwenye panel atabishana, mtampandisha mshahara ingawa malengo yote hajafikia. Lakini alikuwa anajua kujenga hoja na kujitetea. Kwa hiyo mimi siku ile nilipoona pale nikasema hawa watu wanajua wanachokifanya. Na huo ndio utaratibu. Nyinyi sio idara ya maji. Nyinyi ni mamlaka ya maji ambayo, na mnajua kwenye mujibu wa sera yetu ya maji, nyinyi mko class A, ambayo ni kama kampuni tu. Class A ukitizama kwa mujibu wa sera ni kama vile kila kitu unajitegemea mwenyewe. Huna subsidy, ruzuku yoyote ya serikali. Kwa hiyo hiki mnachokifanya ndio kinachofanywa Vodacom, ndio kinachofanywa Airtel, ndio kinachofanywa Coca-Cola, ndio kinachofanywa TBL. Na huu mfumo ukiuzoea, ukitoka hapa kokote kule utakakoenda hutashindwa kazi. Kwa sababu mtu yoyote anayejiwekea malengo na anapambana kufikia malengo yale kwa muda aliyojiwekea, huyo mtu anaweza kusurvive kokote kule. Kwa mimi niwapongeze sana MWAUWASA, bodi na management kwa kuanzisha mfumo huu. Mimi hii nimeitizama, nimeifikiria wakati napanda ngazi, na mimi nitaianzisha kule kwangu kwenye halmashauri hizi. Kwa sababu na sisi kule kuna malengo ya kukusanya mapato ya ndani, malengo ya matumizi, kupunguza gharama za uendeshaji. Yote haya ni malengo ya aina moja, kusimamia miradi ya maendeleo. Kwa mimi niwapongeze sana. Lakini mimi niwapongeze kanda zote nne. Kuanzia ile kanda ya mwenyekiti. Mwenyekiti nikupongeze sana, umejitahidi. Mpaka ukaja kanda ile ya Nyegezi, ukaja kanda ya Central, lakini wapongeze zaidi washindi kanda ya Makongoro. Lakini hakuna changamoto kubwa unapopanda juu, kubaki juu ndio shida kubwa. Toka chini kuja juu inawezekana isiwe shida kubwa sana, kwa sababu hawa leo wataenda kujipanga, wanasema tulikosea wapi, tufanye marekebisho. Lakini wewe unaweza kukuta zamu ijayo umejitahidi lakini huna jipya. Kwa hiyo lazima muendelee kuwa wabunifu. Kama alivyosema Engineer Sanga, mkurugenzi mkuu, amesema Tupunguze upotevu wa maji, tuongeze upatikanaji wa maji kwenye maeneo mengi, tuboreshe ukusanyaji wa mapato. Hizo ndio siri za faida. Na sisi wengine tusikate tamaa, tujipange. Mimi natamani siku moja nije hapa watu wote wamefungana, tunakabidhi makombe manne kwa mpigo. Wanaotoa ofa za kwenda Zanzibar na wapi, itabidi sasa tufunge ofisi watu wote waende kwenye safari, au tutapeana zamzamu. Lakini na hii kufanya ziara za kupata uzoefu inasaidia sana, kwa sababu ukitoka na kuona wenzetu wanafanya vipi, sio tu kwamba unaona yale mazuri wanayofanya, lakini mnaona na wanakosea wapi. Kwa sababu mkienda Dar es Salaam sio kwamba mtaenda kuona mazuri, kuna maeneo mtakuta nyinyi mnafanya vizuri kuliko wao. Lakini uzoefu wa kutembea siku zote una faida. Na mkienda Zanzibar, sijasikia mamlaka ya maji ya Zanzibar ikoje, lakini nafikiri itasaidia kidogo, mtaenda kulala kule mchangani. Huyu mzee nakumbuka kuna wakati yeye lakini alitangulia, alikuwa mjanja zaidi. Tulikuwa wote wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, tulikuwa tunafanyia vikao Zanzibar. Sasa huyu mzee anatoka kwenye vikao anaenda kukaa tu anapiga mambo. Sasa wakati huo ni malofa malofa. Sasa kwa hiyo Zanzibar ni pazuri kusema kweli. Na mimi naona wivu sana. Lakini sasa nikisha kuwa natoa makombe, sina mimi nitakuwa napata sifa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Na sisi tuko nyuma yenu waunga mkono ili MWAUWASA iendelee kuwa kinara, kwa sababu MWAUWASA ikiendelea kuwa kinara inatangaza na mkoa wetu. Kwa mwisho wa siku wote sisi tutakuwa washindi. Hakuna kundi moja litakao kuwa washindi, wote tutaendelea kuwa washindi. Mimi niwapongeze sana bodi, nipongeze sana management. Mimi niwaombe endeleeni kujenga timu. Siku zote ukiona washindi maana yake ni timu. Kuna timu imeshirikiana, wala sio hawa makongoro. Hawa makongoro peke yao wasingeweza kuwa washindi. Kuwepo na nyie wengine ndio kumewafanya leo wawe washindi. Kesho itakuja timu nyingine, kesho kutwa timu nyingine. Mwisho wa siku MWAUWASA inaendelea kuwa kinara nchi nzima. Mimi niwatakie kila laheri, na mimi niseme tu kama uongozi wa mkoa, kama ambavyo tunafanya siku zote, tutakuwa pamoja na nyinyi, kwa sababu kwanza huduma mnayotoa ni huduma muhimu sana kwa maendeleo ya jamii yetu na kwa uhai. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwa karibu na nyinyi. Niwapongeze sana. Lakini la pili, niwashukuru sana kwa mchango wenu MWAUWASA kwenye ajali iliyotokea tarehe 20. MWAUWASA imetusaidia sana, kreni ilikuja kule. Kwa hiyo kazi uwepo wenu ulionekana. Ilikuwa kidogo songo mbingo kidogo, lakini Mungu amesaidia. Tunaombea marehemu wapate pumziko jema la milele, na wale wengine majeruhi wapone kwa haraka. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti nikushukuru sana, mkurugenzi nikushukuru sana, niwatakie kila la heri.
Huyu bwana mimi nimemkaribisha. Sasa nisingekuwa tena mtu wa kwanza kusema maneno, ningeomba mtu mmoja kutoka kwenye floor aweze kumshukuru kwanza kwa kukubali na kuja hapa na kuaccept hizi plan zetu, kwa sababu angeweza kuja, huyu ndio rais wa mkoa, angeweza kusema huu upuzi gani wenu mnasema hapa.
Awali ya yote, kwa niaba ya watumishi wa mamlaka tunatoa pole nyingi kwa uongozi wa mkoa katika janga hili lililotokea.
Tumekuwa washuhuda katika vyombo vya habari tukikuona namna ulivyokuwa unahangaika. Pole sana, pole nyingi mkuu wa mkoa. Baada ya hapo, nipende tu kushukuru kwa namna pekee ulivyokubali. Tunaelewa una majukumu katika nafasi yako, hasa baada ya kutoka kule, baada ya kukaa kama takriban wiki na kitu, lakini ukarudi. Nikaamini kabisa ofisi yako ingali na majukumu mengi, lakini pamoja na hayo bado ukakubali kwamba ndugu zangu hao wameniita nikashiriki nao. Tunaamini kabisa kwa moyo wa dhati kwamba uko pamoja na MWAUWASA. Na kutokana na hilo basi, ndugu mkuu wa mkoa, na sisi tukuahidi kwa yale uliyotuhasa, kwa kweli tutaendelea kushirikiana na tutaipa mkoa wako heshima. Kwa hayo machache niseme asante sana. Mungu akubariki katika majukumu mengine. Asante sana mkuu wa mkoa.